Misri waliweza kufikia bahari ya Shamu ambapo jeshi la Farao lilikuwa nyuma likiwafuatilia ili kuweza kuwarudisha. Misri ni picha ya njia ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kule kuchukua utumwa kwa akili za wanadamu. Posa ilikuwa ahadi ya Mungu kwa uzao wa Ibrahimu kwamba uzao wa Ibrahimu utachukuliwa mateka kwa miaka 400. Uzao wa Ibrahimu si wale wanadamu. Uzao wa Ibrahimu ni lile wazo lake alilokuwa amejitengenezea la kujitakia. Mungu alikuwa amemwahidi Ibrahimu kumpatia mwana ambaye ni Isaka, lakini Ibrahimu ikafikia wakati akaona Mungu anachelewa, na kupitia ushawishi wa mkewe ambaye ni Sarai akaweza kuingia kwa mjakazi Hajiri na akajipatia mwana wake mwenyewe aliyemwita Ishmaeli. Hilo wazo la kujitakia ile ahadi ya Mungu na kutafuta mbinu za kuziendea na kuzichukua zile ahadi za Mungu, huo ndio uzao wa Ibrahimu ambao ulipaswa kuchukuliwa mateka. Kuchukuliwa mateka kwa miaka 400. Ingawaje tunawaona wana Israeli wakiwa Misri, lakini picha ile ni picha ya nje. Picha ya ndani ni kwamba Ibrahimu akiwa andiko alikuwa ameendea wazo lake, alikuwa ameendea wazo lake Ibrahimu. Ukiona Adamu bado ndio huyo Ibrahimu. Hapa kunawakilisha lile neno. Kwa hivyo akaendea wazo lake kwa sababu ya ile ahadi, lile neno la Mungu la kumpata Isaka. Alipoendea wazo lake, akajichukulia mwenyewe yule mwana badala ya kungoja Mungu ampatie. Kwa ajili hiyo, unaona kwamba alifanyia kazi lile wazo lake, ndiposa akamzaa Ishmaeli. Sasa hili wazo ambalo ni nyoka, huu ndio uzao wa Ibrahimu ambao ulipaswa kuchukuliwa mateka, ambalo tunasema ni wazo la kujitakia, kujitakia. Kujitakia uzao wa Ibrahimu. Akaambiwa atachukuliwa, utachukuliwa mateka kwa miaka 400. Miaka 400. Narudi katika ile chati yetu ya asubuhi ama yale maandishi yetu ya asubuhi. Kwa kutimiza hayo alileta mauti. Huyu tumesema ni mwenye uhai wa nne.
Mwenye uhai wa nne. Hii miaka 400 unayoiona inamaanisha huyu mwenye uhai wa nne anapaswa kuuawa. Anauawaje? Kwa kuondoa hili wazo. Kwa hivyo hili wazo linaondolewa, na kwa kuondoa huku kutimiza kwake ambao ni huyu Hawa. Hivyo huyu kama huyu nyoka hakuwepo, Hawa naye hangeshawishiwa kuchukua lile tunda. Kwa hivyo huyu mwenye uhai wa nne hatakuwa na chakula, kumaanisha atakuwa amemwondoa. Pasipo kutimiza lile wazo la kujitakia, haiwezekani kuleta hii mauti kwa huu uhai wa Mungu. Kwa hivyo Ibrahimu akaambiwa, kwa sababu umejitakia na umejiletea mauti, umejitengenezea uhai wako, lazima uchukuliwe mateka huu uzao wako. Anayetakikana auawe ama aondolewe ni akili za mwanadamu. Unaona, wana Israeli kilichowaingiza ndani ya Misri, ambaye Israeli ni yule Yakobo, ni kule kujitakia. Walisikia Misri kuko na chakula, ndiposa wakatoka Kanaani wakaenda Misri. Walitoka wapi? Kanaani, ambao ndio kwao. Walitoka Kanaani ambao ndio kule kwao, ambao ndio hiyo nchi ya utele. Wakaenda Misri. Hii Kanaani, okay. Acha tufanye tu picha moja. Hapo ndio utaona picha ya mwandamo wa mwezi napokuonyesha hayo kwamba hii yote ilikuwa Kanaani. Walikuwa ule utele, walikuwa ule uhai wa Mungu, lakini kwa sababu ya kujitakia wakashuka. Unaona pale ndani ya Misri kuna hii sehemu ndogo walioonyeshwa wakakaa, ambao ni Gosheni. Walikaa Gosheni ndani ya hiyo Misri, na ile Misri yote unaona ndio iliyokuwa juu yao, wao wakiwa lile taifa la Mungu kwa picha ya uhai wa Mungu, ama wamebeba ile nuru ya Mungu. Unaona wamefunikwa, wanatawaliwa na ili giza. Umeona hapo? Na pigo la tisa katika yale mapigo 10 kule Misri, pigo la tisa lilikuwa giza la siku 3. Giza la siku 3 lilikuwa upande ule unaokaa wale wa Misri, alafu ile Gosheni ikawa na nuru. Kwa hivyo kilichofunika hapa ni giza, giza la siku 3 ndio limefunika ile Misri yote, ambao giza la siku 3 ni Adamu, nyoka na Hawa. Kwa hivyo hili giza ni zile akili zao ambazo zilifanya wapoteze ule uhai wa Mungu. Kilichowapeleka huko ni nini? Kujitakia. Kwa hivyo kujitakia kunaingiza mtu katika giza.
Na kumuondoa katika ule uhai wa Mungu. Kwa hivyo mwandamo wa mwezi unaonekana katika hiyo picha vizuri. Walienda wakapewa sehemu ndogo ya Gosheni, wakiwa ile nuru ya Mungu, wakawa wanatawaliwa na wale wasiokuwa na nuru ya Mungu, giza la siku tatu ambalo ni zile akili zao, Adamu, nyoka na Hawa, kule kujitakia kwao ndio kulikuwa kumeleta ule utumwa, yale mateso waliokuwa wanapitia. Sasa unamuona amefika bahari ya Shamu, lile jeshi linamfuata, kwamba ulikuwa mpango wa Mungu Musa aweze kuchukuliwa mateka. Musa anayechukuliwa mateka pale ni huyu mwanadamu aliyeumbika kinyume cha Mungu, hizi akili za mwanadamu, kule kujitakia. Huyo ndio mtu ambaye alitakiwa aondolewe, apigwe. Ndio unamuona yule Yesu akiwa mwana wa Adamu anapigwa, anaondolewa. Umeona hapo? Yule alikuwa anatuonyesha picha ya wazi, lakini kinachoondolewa pale ni hizi akili za mwanadamu. Sasa nikakwambia katika kazi ya msalaba utaona giza la siku tatu liko hapa, masaa 3 hapa yanaitwa masaa, lakini bado ndio hizo siku 3. Hili giza la masaa 3 naliona pale msalabani, bado ndio hizo siku 3. Ilikuwa inamwakilisha Adamu, nyoka na Hawa. Unaelewa? Haya, Musa alivuka Red Sea kumaanisha alivikwa vazi jekundu. Wekundu unatokana na huyu nyoka. Nyoka ndio huyo mwekundu. Rangi nyekundu inawakilisha huyu nyoka ambaye ni mauti. Nyoka ndiye aliyemdanganya Hawa akamsababisha.